Nene kesi hii unaona wakati mwingine ni mambo kama ni wizi wa mimi nashuku kila wakati mtu ukiwauliza, unajua sasa ukiuliza maswali wale wanahusika na mawaziri wanaanza matusi. Unajua hii inanishangaza. Mimi wakati nilikuwa waziri, na mimi najivunia hii na ninasema hapa hadharani, nikiwa rais mimi sitafanya hivyo. Mwananchi akiniuliza swali, mbona ulifanya hii, nitamueleza. Sitamtusi. Nitamueleza. Hao unawauliza maswali, ukisema oh hakuna chakula Kenyatta National Hospital, wagonjwa hawapati madawa and so on, kesho yake ni matusi the whole day. Jibu maswali. Unajua Wakenya maswali. Hii kitu wao wenyewe, wewe Gatonye umeenda sehemu ya Kenya mahali inafanya kazi, umepata mtu akikwambia eti SHA inafanya kazi? Nimeenda kila mahali, uliza kila kiongozi, hakuna mtu kati yetu ambaye afanyi harambee sijui nini kila siku. Huyu ukienda hospitali saa hii, hata nikienda kuona familia zangu, watu ambao ni wagonjwa sawa, watu ni wagonjwa, naenda huko the other day mbisha kuona mgonjwa, unatoka pale nje unapata wananchi pale, watu wanakuambia oh, jamani nilikuja hapa sijui nini harara SHA na hii imeshindwa kulipa. Hiyo ndio story everywhere you go. Sasa ukiwa kiongozi na watu wanapiga nduru namna hiyo, what is your first thing to do? Ni kusema jamani, hii kitu inaonekana iko na shida, wacha tukae chini, wale watu ambao mnaelewa hii maneno katika sekta ya afya, hebu kuja na hawa wako na bahati. Mutahi Kagwe ambaye alikuwa waziri wa afya, ambaye tumekuwa naye kupigana maneno ya corona and so on, ako nao huko sasa. Uite wale watu ukae chini, during COVID, wakati wa COVID, Gatonye, uniruhusu niseme hii tafadhali. Wakati wa COVID niligundua, I mean, nchi yetu ina uzoefu wa ajabu. Sisi ni nchi imebarikiwa, we have so smart people. Hiyo ndio nimejua akina Willis Akhwale au watu wote smart people in the health sector. Ita hawa watu from faculty of medicine huku kwingine, KEMRI, kaa na wao chini tupige hesabu hii kitu, watu wanalalamika haifanyi kazi, tutafanya namna gani? Hawezi kuwa eti wewe mwenyewe ndio unajua inafanya kazi na kila mtu huko nje ni nduru anapiga. Hii kitu siwezi kukubali maneno kama haya. Ndio sababu mpaka saa hii mimi sijui, hakuna mtu amenipea sababu. Wewe sijui kama umepewa sababu na serikali kwa nini tulihama kutoka ile reforms ya National Hospital Insurance Fund. Ni faida gani? Na unajua viongozi wanapaswa kwenda kwa TV, waziri mwenyewe aache kupiga kelele na matusi, aende kwa TV aambie Wakenya, Wakenya wenzangu, unajua tuliamua kuhama kutoka hii kitu ya National Hospital Insurance Fund kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu change is very difficult. Wanajifanya eti kana kwamba hii ni kazi hatujafanya. Tumefanya hii kazi before. Implementing public policy change, lazima ubebe watu, na hiyo sio kazi rahisi. Lazima ubebe watu uende na wao uwaeleze. When we introduce changes in the Ministry of Education, hata kitu kidogo kama kusimamisha mambo ya maombi kwa shule just before exams, kila mtu anauliza maswali, viongozi wa kanisa nini. Nilienda kukaa chini Karen pale na Council, Conference of Catholic Bishops kuambia tafadhali hii tunafanya kwa sababu hii evidence niko nayo kama waziri ni hii. Wananiuliza mbona hii imefanya, nawaambia tafadhali hii ni kwa sababu ya hii na hii, mpaka waelewe. Bunge inakuita iko namna gani, kwa sababu wajumbe wa bunge ndio wawakilishi wa Wakenya. Wanakuita, wanakuuliza, wajumbe wanakuuliza maswali, wanaweza kukuuliza maswali for 5 hours, hii iko namna gani, iko namna gani, unaeleza polepole ili ubebe watu. Lakini sasa hawa tukiuliza maswali ni matusi tu. I mean, how is that?
So utafanyia nini affordable housing program? Kwa sababu already hizi nyumba zimeanza.
No, swali mimi nauliza ni why don't we go back to a voluntary scheme? What I'm seeing, the chaos I'm seeing about those houses and so on, somebody will have to actually do a proper annotated report and review of that project. Tuelewe exactly what is where. You are building on property owned by counties, you are building on land owned by government, you are building on water. What is the policy underpinning this? And as you move forward, how are you going to manage now the sanctity of title and the process as you move forward? Unajua haya ni maswali mimi kama ingekuwa jukumu langu ningeambia watu ero, twende tukae pale tuwaeleze Wakenya wenzetu, kwa sababu wakiuliza maswali hawaulizi kwa sababu wanatuchukia, wanauliza kwa sababu wanataka kujua. Ni tuwaeleze, lakini hawezi kuwa kila siku wakiuliza wanasema au wanauliza kwa sababu hawana akili. Really?
Sawa.
Tutamalizia na hili Jerry kutoka place inaitwa Mayaihei kwa Kikuyu. Kuna mijadala ya mabadiliko ya kikatiba. There is talk of a referendum, constitutional change. Sijui kama unaunga mkono.
Nimwambie Njeri hivi, ile shida tuko nayo saa hii Kenya sio viti, tutafutane viti, tuende kuunda ofisi ya prime minister, sijui tuende kufanya nini. Hiyo sio urgent. Mimi nafikiri kutakuwa na wakati mbeleni wa kuangazia hii katiba yetu tumekuwa nayo miaka 10 na fulani. Tuangalie comprehensive job.
Okay.
Tumesoma nini katika hii katiba, ni kitu gani tunahitaji kufanya. Lakini piecemeal kazi inafanywa hapa for political expedience, eti ni siasa ya survival, eti tutafute namna ya kufanya viraka viraka kwa serikali to survive. Honestly speaking, we are not being very honest to the country.
Okay.
I don't support this kind of nonsense, honestly, because you see, tuko na shida saa hii. Wewe nikuulize Gatonye, watoto hawaendi shule wakati mwingine. Saa hii ni nduru kila mahali, SHA haifanyi kazi, hakuna project inaendelea. Usalama ndio hiyo sasa, mpaka ofisi ya waziri mtu anaenda kulala huko 5 hours. Nini? Sasa alafu tuanze kuongea sasa mambo ya kubadilisha katiba eti tuweke minister. Hiyo ndio urgent sasa saa hii. Tuna kazi ya kufanya. Let us build our country. In fact, mimi kwa maoni yangu vile naona, I mean, I may be wrong, sababu mimi nawaheshimu viongozi wa serikali kwa sababu unajua naambianga watu kila wakati ile kitu inatuweka sisi pamoja ni katiba, na lazima tuheshimu katiba na tuheshimu hiyo katiba. Ndio nasema hiyo serikali iko ikae kwa ofisi kwa sababu ni katiba, sio mimi. Tuheshimu ndio, lakini sasa tuwe also serious people.
Okay.
You know, eti tuanze sasa, huyu tumeanza mzunguko, utaona sasa hapa mzunguko watu wa siasa wakianza kupita around Kenya, wanakomboa watu mabasi, kulipa watu, kupeleka kutoka hapa kwenye hey, pere pere, tunataka katiba. Nchi ambao watoto wetu wanasumbuka namna hii, vijana wetu wengine hawaendi university, Wamedefer kozi, ukosefu wa kazi ndio huo.
Okay.
Sehemu zingine Kenya hii saa hii kuna drought, shida kubwa, watu wamepoteza mifugo and so on and so forth. Alafu sasa tunafikiria vyuo vyetu. Kwa maoni yangu mimi, tukimanage hii nchi vizuri, tutengeneze vizuri, Wakenya hawana haja eti wewe unataka kuwa nini dunia hii. Bora tu basic straight things are provided, iko security, wanaenda shule, afya is provided, tunaendelea mbele. Na serikali inawaambia ukweli, wananchi tunataka kufanya hii mwaka huu.
Okay.
Wananchi tulikuwa na mpango huu, lakini inaonekana tumekuwa na ukosefu. Sasa hii shida ndio tuko nayo, tutafute namna ya kuongea mbele.
Okay.
Hawa ni viongozi wa upinzani, maoni yao ni haya, lakini sisi tunaonelea tungefanya namna hii. Hii nchi endelee mbele na amani. Sasa hii eti tuanze mzunguko tena wa kwanza kuingia mahoteli na vitu zingine kujipiga kifua kuhusu na wewe niambie hiyo katiba ni kubadilisha nini? Tunabadilisha kupea watu vyeo, eti tuende tutafute nafasi ya mtu prime minister sijui.
Okay.
Ai.
Okay. Haya, tutafikisha hapo. Mheshimiwa, wacha nikupatie nafasi useme jambo la kumalizia.
Kila wakati Gatonye, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo amenipea nikawa Mkenya, na nafasi nimepata kuhudumu katika umma katika nchi ya Kenya.
Yes. Okay.
Na kama Wakenya wengi ambao wanapenda nchi yao, mimi kusema tu ukweli, ninahofia kwamba nchi yetu haiendi mzuri. Nimejitokeza kutafuta kiti ya urais wa nchi hii so that I can fix these issues. Wakenya wanatujua. Haya maneno nazungumzia kwa Wizara ya Elimu ni maneno nimefanya mbeleni bila hata kutoa jasho. Mambo rahisi kufanya ukweli na kusimamia ukweli na kutekeleza kazi kwa ukweli vile inatakiwa kufanya. Niko tayari kufanya hiyo, nishirikiane na Wakenya wenzangu turekebishe shida ile tuko nayo katika nchi yetu, turudishe usalama vizuri, tuangazie maneno ya afya.
Okay.
Wakenya wanateseka, na jambo ambalo mimi naona ni sasa siku hizi limeanza kuniudhi ni kwamba dignity, ile utu na ungwana wa mfanyakazi wa kawaida umepotea katika nchi ya Kenya. Wafanyakazi wa serikali wengi tunaongea nao kila wakati, yaani mtu anakuzungumzia hata we mwenyewe unashindwa, unaweza kulia machozi, anakuonyesha payslip yake vile mtu anakatwa mshahara, anakatwa hii, anakatwa hii. Wafanyakazi wa serikali wengine wanaambia waende trips Bila kupewa hata per diem, eti wakuje kurudishiwa baadaye na wapeani. Nimekutana na maafisa wa polisi eti wameenda kufanya kazi shughuli, na aibu ni kwamba hii ni shughuli ambayo inahusikana na ofisi ya rais. Wanaenda kufanya shughuli, badala ya kulipwa ile night out wanalipwanga ya siku 5 ama siku 6, wanapewa siku 3 na mambo kama hayo. Hii shida yote inatokana na ile shida tumekuwa na uongozi. Haya si maneno ya chuki. Haya si maneno ya fitina. Haya ni maneno ya kuzungumzia nchi yetu na vile itakuwa huku mbeleni. Mimi niko tayari na ninatoa hakikisho, I will not let anybody down. Mimi sita fanya makosa, nitafanya kile nitakaloweza kushirikiana na wenzangu na Wakenya wengine kuhakikisha kwamba tunasaidia nchi yetu, turekebishe hizi shida za nchi yetu. Tumefanya hii kazi before, uzuri ni kwamba tuko hapo nje. Rais mwenyewe amesema eti tuangaliwe kila mtu track record. Mimi nakubaliana kabisa 100%, track record yangu iko hapo. Na wao watoe yao, tuonekane.
Haya.
Mungu na awabariki.
Mheshimiwa, asante sana.
Asante.
Asante sana kwa kutupatia wakati na kujumuika nasi. Thank you. Muthikiriria mwiroreri witũ, tũgũkinyia hau. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ciũria nĩ nyingĩ tuma nacio, no nĩ twageria gũcokia o nyingĩ ta ũrĩa tũngĩahota. Ithuĩ mathaa maratwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩkinyia hau. Reke tũkwendithĩrie mũthenya mwega ũgĩthiĩ mahuria-inĩ, tũgakwendithĩria na tũgakũhoera Ngai nĩgetha ũrĩme gũkumia. Tuonane mũthenya wa rũciũ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Thank you so much. Asante sana mheshimiwa. Asante.